TV Updates.
Naitwa Engineer Francisco, injinia mkuu msimamizi wa ukarabati wa meli ya MV Liemba hapa mjini Kigoma. Kama awali nilivyotangulia kusema, tulianza na kazi ya kubandua mbao ili kupata kuiona pleti unene uliobakia, ili tutambue sehemu ambayo inaweza kufaa kubaki au sehemu ambayo imeliwa na kutu, ili tuibadilishie tukiwekee chuma kingine. Unaweza ukaona wewe mwenyewe baadhi ya sehemu tumeshafanya usafi, lakini kama unavyoona chuma chenyewe kinaonekana kabisa kimelika. Kwa hiyo hii ni dhahiri kabisa kwamba zoezi letu tulilofanya linatupa picha kamili kwamba hapa lazima tutoe tuweke chuma nyingine kulingana na mchoro inavyosema, tutaweka pleti ya unene gani. Ndio maana kwa sasa zoezi linaendelea, vijana wanaendelea kusafisha tupate image kamili ya unene wa chuma unavyoonekana kwa sasa.
Mmeshafanya kwa kiasi gani?
Kwa sasa tulikuwa na deki tatu ambazo tunahitaji kutoa mbao. Mpaka sasa hivi tuko deki ya tatu, ina maana zile mbili tayari zishakamilika, na baada ya hapo tutaenda kwenye maeneo ambayo yana simenti na vigae kwa ajili ya kuanza kutindua ile simenti ili tuone kiwango cha pleti pia kilichobakia.
Unapozungumzia simenti, ni simenti aina gani ambayo hasa maalum inapaswa kuwepo kwenye meli?
Ni simenti tunaita marine simenti, ni simenti ambayo tunaiweka sehemu ambapo abiria wanakaa, sitting area. Kwa hiyo pale haparuhusiwi pabakie na chuma kiko wazi. Kwa hiyo tunaifunika na carpet la simenti kuleta comfortability, mtu anapokuwa amekaa ajihisi yuko sehemu sawa, kwa maana chuma kina tabia ya kupata joto, kutanuka na kusinyaa kwa haraka. Hivyo tunakikava na simenti pamoja na vigae ili mtu anapokaa pale ajisikie mazingira tu ambayo yako comfortable kwa ajili ya mahitaji ya kibinadamu.